Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi huwa arrahmanur rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulil karim Muhammad bin Abdillah wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu mutabiuna al-i'za, ama leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala nakuletea jambo kubwa kabisa ambalo litakufanya ukae katika hali iliyokuwa nzuri kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, nayo ni Zaitul Kharatin. Ninachokuletea leo hii kinaitwa Zaitul Kharatini. Zaitul Kharatini ni nini? Inshallah endelea kunisubiria, kunisikiliza ili nikupe faida kubwa kabisa ya mafuta ya Zaitul Kharatin. Zaitul Kharatin ni hii hapa, mafuta ya kharatin, mafuta ya kharatina. Haya, inshallah leo nakuletea yanafanya kazi gani? Nisikilize wewe baba yangu, wewe mama yangu, dada yangu, sikiliza, ni muhimu sana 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 zaidi ya sana. Katika mafuta bora kabisa ambayo nilikuletea, basi haya yanaweza yakawa ni bora zaidi ya bora. Hebu sikiliza nini kilichomo ndani yake. Lakini kabla hatujaendelea, kwa huruma na utukufu wake azza wa jalla, ni kuombe hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Maandishi hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Kufanya hivyo, maana yake wewe utakuwa umeingia katika familia yetu pendwa kabisa ndani ya channel yetu hii bora kabisa, na utaendelea kuyapata mazuri kwa utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika moja ya watu waliokuwa watakaokuwa wa mwanzo kupata hiyo kitu mazuri ni wewe ambaye uliye subscribe. Inshallah nakuelezea Zaitul Kharatin, mafuta ya kharatini. Mafuta ya kharatini ni yepi? Naomba unisikilize kwanza nikupe wasifu wa mafuta haya kabla hatujaona nini kazi yake inaenda kufanya mafuta haya. Tunasema Zaitul Kharatin, na haya nakuelezea kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Ibn Sina, tena katika kitabu hiki kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibi, kitabu cha Ibn Sina ambacho kina mijaladi minne. Hiki Ibn Sina anaeleza haya yafuatayo. Tunasema Zaitul Kharatin au zait al-alqi yahtawi ala al-alanitina. Anasema mwanachuoni huyu kwamba mafuta ya kharatin, haya mafuta haya ya kharatini, hebu sikiliza wasifu wake, halafu kisha atakuja kukwambia nini kazi yake unaenda kufanyia. Anasema mafuta ya kharatini ni mafuta ambayo yamehitawi, yamesheheni ndani yake alanitina burutin, yani ni protein maalum ndani yake inapatikana, inaitwa protein ya alanitin wa murakabati sani'atul collagen, na ndani yake kunapatikana protein au madini ya collagen. Kabla sijaendelea, kwanza tuijue hii alanitin ni nini na collagen ni nini, ambayo anaisifia kwamba ndani yake imo humu katika mafuta haya. Mwanachuoni huyu Ibn Sina anasema alanitin kitaalamu inajulikana naqalatu aminul alanaini, ndio inatambulika hivyo, ama kwa Kiingereza inatambulika inasema alanine transaminase, ndiyo inavyotambulika. Ni protini maalumu inayopatikana ndani ya mafuta haya ambayo ikhtisari hii, ufupi wake hiyo alanitin ambayo inatambulika kwa ALAT. Na hii alanitin tunasema yatawajadu bikimiyati murtafaati fil kibdi, ni kimya maalum zinazopatikana katika ini la mwanadamu, ndiyo asili hasa inapozalika katika mwili wa mwanadamu na kutembea katika mwili mzima.
Wayustamalu qiyasi darajatihi fi mafsali dami, na hutembea kiasi kidogo cha hii alanine au alanine transaminase inatembea katika kiwango kidogo katika damu ya mwanadamu na kutembea mwili mzima. Kwa hiyo hiyo ni protini maalum inayopatikana katika mwili wa mwanadamu, na mwanachuoni huyo anasema katika mafuta haya alanine inapatikana ndani yake, na nitakuja kueleza nini sasa alanine, hiyo protini inaenda kufanya kazi gani ndani ya mafuta haya. Nisikilize ndugu yangu, utapata faida iliyo kubwa. Lakini pia tulivyoanza, mwanachuoni akasema na ndani yake pia kuna murakabati sani'atul collagen, kwamba ndani yake kuna murakabati nyingi sana za collagen. Collagen ni nini? Ni miongoni mwa vitu vinavyopatikana katika mwili wa mwanadamu. Tunasema yuadu collagen naw'a min anwa'i protein al-laythi, kwamba collagen ni moja ya protini ambazo zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu, ambazo hizo protini zilizopo ndani ya mwili wa mwanadamu. Mwanachuoni huyu Ibn Sina anaeleza kwamba katika mafuta haya pia protini hizo zipo zinapatikana ndani yake. Anasema wayatashakkalu min majmu'ati min ahmad al-amini, lakini pia hii collagen iliyopo katika haya mafuta imejitengeneza katika amino acid au amino acid, ndio imejitengeneza katika hali ya namna hiyo ndani ya mafuta haya. Allati tasna'u dakhila jismi, ambayo hiyo amino acid kwa kawaida katika mwili wa mwanadamu pia inavyopatikana inajitengeneza ndani ya mwili wa mwanadamu. Wayadkhulu alcollagen fi tarkibi alghalibiyya ansija, nayo inajitengeneza katika mwili wa mwanadamu na kutembea katika mwili wa mwanadamu, katika ngozi ya mwanadamu na kwenda kujikita katika tishu zinazopatikana nyembamba sana ndani ya mwili wa mwanadamu. Wa huwa aktharu alproteinat, nayo hizo tishu ndizo zimebeba pia aina nyingi sana za protini ndani yake. Hii collagen, tunaendelea kuelezea hii collagen ambayo inapatikana, protini inayopatikana ndani ya mafuta haya. Tunasema ila annahu wa ma'a taqaddumi fi umri yaqumu intaji fi jismi, kwamba tunasema na protini ya collagen kadiri inavyozidi kuendelea kuishi katika mwili wa mwanadamu, na mwanadamu jinsi anavyoendelea kuishi katika ulimwengu huu ndivyo ambavyo na yenyewe inazidi kupungua ndani ya mwili wa mwanadamu. Mimma yu'tharu salaban ala qudrati jismin ala isalati wa tajdidi an-nafsiyya, kitendo ambacho kinapelekea kwamba kupunguka kwa protini hii ya collagen itampelekea mwili wa mwanadamu kuwa ni dhaifu, kuwa haujiwezi, na inatakiwa mwili huu urejee tena upya na kwenda kufanya kazi upya. Ili uendelee kufanya kazi upya na kuwa imara zaidi, ni lazima uzalishwe protini ya collagen. La sivyo ndio pale mwanadamu anazidi kuzeeka na kuzeeka na kuzeeka. Lakini akasema wa mimma yatasababu nihayata fi huduthi taghayyurati fi almudhhar walmurawanati walqudrati walwadhifa, kitendo ambacho inapokosekana protini ya collagen katika mwili wa mwanadamu itampelekea mtu huyu kuzeeka, itampelekea mtu huyu hata uso kuonekana ni wa kizee, itampelekea mtu huyu hata kwenda anaanza kupinda kama bibi kizee na kadhalika. Ni kwa sababu collagen ile inazidi kupungua, inazidi kupungua. Sasa mwanachuoni huyu Ibn Sina katika kitabu chake hiki kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibi, anasema ndani humu kunapatikana protini ya collagen na protini ya alanine. Sasa basi nini kinachoenda kufanyika? Naomba unisikilize vizuri na kuletea mafuta haya, wallahi utakuja kunikumbuka katika maisha yako. Tunasema wayatamattau bikhususiyati ziyadati hajmi al'adalati fil jismi. Haya mafuta yamekaa maalum kwa ajili ya kuongeza ukubwa, ukuaji wa viungo katika mwili wa mwanadamu. Yaani kama wewe unataka kukuza viungo vyako katika mwili wako, basi mafuta haya ndiyo mahala pake. Sasa nini viungo gani? Mathalani vigimbi hivi kwa wale watu wenye kuinua mavyuma, wale napiga push up, sijui anataka awe bouncer na nini. Sasa ili hiki kigimbi, kwa sababu kwa kawaida mtu anapofanya zile push up, yale kuinua mavyuma haya yanakuwa yametuna.
Sasa baada ya masaa kadhaa, baada ya kumaliza ile kazi haya yananywea, yanarudi katika mwili wa kawaida laini laini, lakini kipindi kile alivyokuwa kiinua ilikuwa imekaza. Sasa basi, ili kutaka kutengeneza ile shepu ya hiki kigimbi kiendelee kuwa kimetuna vile vile, yani ile mishipa isiendelee isije ikanywea, inatakiwa upate mafuta haya ili kuendeleza kupakaa na mkono wako ukaonekana sasa wewe ndio ubaunsa mwenyewe sasa. Lakini utaendelea kwa muda na muda na muda na siku na siku mpaka unatimilika hali hiyo. Ni kwa namna gani? Nisikilize vizuri ili niweze kukupa namna ya kuipata mafuta haya na viungo vingine ambavyo unataka kuvikuza. Kwa hiyo mwanachuoni huyo akaeleza katika hali ya namna hiyo kwamba kukuza viungo katika mwili wa mwanadamu. Asema wa hadha zaiti kana yustakhdamu min qadimi zamani fi tibi ash-sha'bi liirani. Anasema mafuta haya yamekuwa yakitumika kwa muda mrefu sana, zama za kale sana, katika enzi ya zama na zama, katika nchi ya Irani, katika watu wa Irani walikuwa wakiyatumia mafuta haya. Wa hatta al-arabi al-baghiyati tahshimu al-hudud, na hata Waarabu ambao wa kisasa ambao wanaopenda kukuza maungo yao na kadhalika, nao wanaoyatumia sana mafuta haya, kwamba izalati tajaidi, walikuwa wanatumia kwa kuondosha tajaidi. Tajaidi ni kukakamaa kwa ngozi ya mwanadamu. Kwa hiyo ukitaka kuilainisha ngozi unatumia mafuta haya. Tajaidi fil wajhi, yani mikunjo mikunjo, yani unamkuta mtu umu usoni umu, yani kumekunjika kunjika na kwa ngozi imekaa, yani kijana mdogo lakini uso wake unaonekana kama ni mzee. Subhanallah. Kwa hiyo unaenda kutengeneza ngozi yako vizuri kwa kutumia mafuta haya. Wa hata takbir alqadib wal muakhara, na hata pia mafuta haya yameweza kutumika kwa kuweza kuongeza ukubwa wa kiungo cha mwanamume, yani yule mwanamume mwenyewe, yani aweze kuwa mkubwa, na hata pia kuongeza ukubwa wa shepu kwa mwanamke. Naposema kuongeza ukubwa wa shepu inajulikana. Lakini pia laqad tamma dhikri fawaidi zaiti al-kharatini fi tibbi al-irani fi kitabi al-qanun fi tibbi li Ibn Sina. Mwanachuoni akaendelea kusema kwamba haya mafuta matumizi ya mafuta haya na uelezwaji wa mafuta haya na faida zake ya mafuta haya ya kharatini yameelezwa katika tiba za Kiirani katika kitabu kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibbi li Ibn Sina. Kitabu kinaitwa Qanunu fi Tibbi li Ibn Sina ambacho ndio hiki kimeeleza mafuta haya. Na mimi nakuletea mafuta si ya namna gani namna gani, mimi nakuletea kitu ambacho kilichokuwa kizuri na utakuja kunikumbuka kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala kwamba umeniletea kitu kizuri biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Lakini pia mafuta haya nasema wa fi tibbi al-arabiyi fi kitabi tashil al-manafi'i fi tibbi wal-hikami li Ibrahim ibn Abd ar-Rahman ibn Abi Bakr al-Azraqi al-Yamani. Anasema pia dawa hii, mafuta haya yamekuwa yakitumiwa na Waarabu sana katika kitabu, hasa yameelezwa katika kitabu cha tiba za Kiarabu. Kitabu hicho kinaitwa Tashil al-Manafi'i fi Tibbi wal Hikami. Kitabu hicho ndio jina lake, ambacho kimetungwa na nani? Kimetayarishwa kitabu hicho na Ibrahim ibn Abdul Rahman ibn Abi Bakr al-Azraqi al-Yamani, ambacho kitabu hicho hapa ninacho, nacho ni hiki hapa, kimeeleza habari hizi za mafuta haya al-Kharatin, namna gani utaenda kuyatumia. Nisikilize ndugu yangu, wallahi ni jambo kubwa kabisa ambalo ninalokufikishia siku ya leo. Lakini pia na haya yameelezwa katika kitabu hiki, anasema fi qarni tasi'i, katika karne ya 9, mwanachuoni huyu Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr al-Azraqi ameeleza mafuta haya karne ya 9. Leo hii tuna karne ya ngapi? Karne ya 21. Kwa ni mafuta ya zamani sana, na mimi nakuletea biidhnillahi tabaraka wa taala, na hautoyapata sehemu nyingine yoyote isipokuwa ni hapa kwangu Shekh Hamisi Suleimani. Nikwambie ndugu yangu, jihadhari sana na matapeli. Watatokea matapeli wengi sana tu, watakwambia na mimi ninayo, na mimi ninayo. Hapana, mafuta haya ninayo mwenyewe, na pengine inawezekana hata haya kuyasikia ndo kwanza sikio lako leo hii linaanza kusikia.
Zait al-Kharatin, na nitakupa mwenyewe kwa mkono wangu. Jihadhari sana sana kupokea katika mikono ya wengine. Kwa hiyo nasema yumkinukum murajaati ilaihima. Sasa inawezekana hata na ninyi wasikilizaji wenzangu mkafanya murajaa katika kitabu hiki kinachoitwa Tashilul Manafi fi Tibi wal Hikami, ukakuta habari za mafuta haya, lakini pia ukafanya murajaa katika kitabu hiki kinachoitwa Alqanunu fi Tibbi, nacho ukapata murajaa kwa haya ninayoyaeleza. Sasa basi tunasema baadhi fawaid wa istikhdamat zaiti al-kharatin, baadhi ya faida na matumizi ya mafuta haya yanaitwa al-kharatin. Nataka nikupe ni kitu gani utaenda kutumilizia kwa mafuta haya, lakini narudia tena, Allah Allah, jihadhari kupokea mafuta haya kutoka kwa mtu mwingine yoyote zaidi yangu mimi Shekh Hamisi Suleimani, kwa sababu mafuta haya yana faida zake, mafuta haya yana hasara zake. Sasa utakapoenda kupewa tu hovyo hovyo popote pale, inaweza ikaja kuwa ni tatizo kwako wewe badala ya kuwa ni faida. Kwa ni kuombe, jitahidi upewe na mimi mwenyewe Shekh Hamisi Suleimani. Yupo mama mmoja alipata kunipigia simu akanambia, Shekhe, nataka Zaitul Kharatin. Kwa hiyo sasa sadaka yangu hiyo hapo, naomba unitumie hiyo Zaitul Kharatin. Na kweli nikaweza kumfanyia hivyo. Na hiyo yote anakuepesha nini? Anakuogopa wale kuingia kwenye mikono ya watu ambao wasiokuwa na elimu ya hili ninalolielezea ya mafuta ya kharatin. Kwa hivyo inshallah jihadhari sana sana sana. Kwa moja ya kitu ambacho utaenda kutumia kwa mafuta haya, tunasema takbiri wa tatwili alqadibi, kukuza na kunenepesha na kurefusha kiungo cha kiume kwa mwanamume, utatumia mafuta haya. Hiyo ni faida ya kwanza. Ama faida ya pili, takbiri hajmi shafataini wal khudude, kukuza na kunenepesha kiungo cha siri cha mwanamama. Ama faida ya tatu, izalati tajaidi wa khututi ad-dahki. Mafuta haya utaenda kuondosha tajaidi, yani ile mikunjo mikunjo ya kwenye macho humu, na hii ya kuonyesha kama ndo nini mikunjo mikunjo humu, sijui vitu gani na kadhalika, na ile mikunjo ya kucheka. Mikunjo ya kucheka ni hii ya umu hii, yani ukivaa hii umu hii unaenda kuiondosha. Lakini pia kitu kingine, jambo la nne tunasema takbiri almaakhara wasadri fi banati wa nisa. Hii unaenda kuongeza ukubwa wa shepu yako wewe mwanamama. Kuna kina mama ambao wanataka wawe na shepu iliyokuwa nzuri, ule muonekano, basi unaenda kukuza ile shepu yako. Lakini pia kwa wale wakina dada ambao wanataka kifua chao kiweze kusimama vizuri, yani sio kifua kilicholala na kadhalika, basi unatumia mafuta haya kwa kuweza kutengeneza ile shepu ya kifua chako kikae vizuri kabisa kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kitu kingine tunasema tasmini wa tahjimi alwajhi, kunenepesha uso. Kunenepesha uso. Kuna mtu mwingine unakutana na kauso kembamba, yani amekonda mpaka uso amekonda. Sasa ili kuweka uso katika hali nzuri, tumia Zait al-Kharatini. Ama kitu cha sita cha kutumia Zait al-Kharatini tunasema musaadati fi ziyadi duratu damawiya wa fathi al-awiyati damawiya, kwamba mafuta haya ni msaada mkubwa wa kuzidisha wa mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu na kufungua mishipa ya damu katika mwili wa mwanadamu. Maana yake kwa wale wenye koresto ambao damu hazitembei vizuri, basi hii inaenda kufanya kazi vizuri. Na ndio maana ukiangalia ile nukta ya kwanza tukasema kukuza kiungo cha kiume, maana yake pia kuna mtu mwingine anaweza akawa na koresto nyingi sana katika kiungo hicho kikawa ni kidogo sana kiasi kwamba hakiwezi kukua. Kwa hiyo hii inaenda kufanya hivyo. Ama kitu cha saba tunasema izalati tajaidi alainaini, mikunjo mikunjo ya kwenye macho inaondosha, yani hututa arjul au aqdami alghurabe, kwamba kuondosha pia na zile hututu, yani mistari mistari katika nyayo. Mathalan, huu ndio mguu. Kuna mtu mwingine unakuta hii nyayo yake imepasuka pasuka, yani kule kwetu tunaita kizaka.
Sasa wengine nadhani Zanzibar wanaita kea, kitu kama hicho kama sijakosea. Sasa ile kuondosha kile ile kizaka kile unatibia kwa mafuta haya. Lakini pia cha nane tunasema mufidu liriyadina khasat fi ziyadati hajmi aladalati. Sehemu ya nane kutibia kwa mafuta haya alkharatini ni kwa wale wenye kupenda mambo ya riadha, kukimbia, kuinua vyuma na kadhalika, kwa sababu ni hasata ziyadati hajmi aladalati, mafuta haya ni mahsusi kwa ajili ya kunenepesha viungo. Hii inanenepesha viungo. Ndio pale nikasema kwa wale mfano wale watu ambao wenye kukimbia, wenye kufanya kuinua yale mavyuma yale, anainua vyuma ili nyama zake hizi na kifua kikae kivimbe kile kifua, aonekane yeye ni bouncer na kadhalika. Sasa ili mtu huyu aweze kukaa vizuri, kwa kawaida ukitoka pale kuinua vile vyuma, baada ya masaa kama mawili au matatu, huwa kawaida zile nyama zinarudi katika hali yake ya kawaida, hazikui kwa haraka, yani ile mishipa inapoa. Sasa basi, baada ya kuwa wewe umeshatumia kile chuma na kuwa umeshaistua ile misuli na imeshachemka, baada ya hapo, kabla hujapoa, utachukua haya mafuta na kupakaa katika kiungo hiki ili kuweza kutunisha na kuendeleza ile kiungo kiendelee kuwa katika hali ya ubouncer. Ndio maana tunasema mafuta haya kazi yake ni kuongeza ukubwa wa kiungo fulani. Lakini pia tunasema jambo la tisa, musaadatu fi tartibi algildi. Hii mafuta ni rahisi kwa kuweza kutartibi, kufanya urutuba, yani ulaini, usofti wa ngozi, yani ngozi iwe softi. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, kwa hiyo tunasema kazi zake ni kama hizo zifuatazo, hizo zilizokuelezea. Ama kitu kingine tunasema tariqi istimali zaiti alkharatini. Sasa njia, sasa namna ya kuyatumia mafuta haya utatumiaje? Nisikilize vizuri kwa mujibu wa wanachuoni hawa namna gani wao walivyoelezea. Tunasema kabla an tadhkura tariqat istimali zaiti alkharatini nazidukum bimulahadhataini, kwamba anasema kabla sijakuelezeeni namna ya kuyatumia mafuta haya, kwanza nikupe mazingatio mawili. Anakupa mazingatio mawili. Ama zingatio la kwanza ni hili, almulahadha alula, zingatio la kwanza anasema hiya anna almawdi'u yajibu an yakuna nadhifa lidhalika yajibu ghasl almawdu'i wa nafshihi qabla istimali zaiti alkharatini. Zingatio la kwanza ni kwamba unatakiwa ukisafishe kiungo chako wakati kabla ya kuyatumia mafuta haya. Maana yake kama kukoga ukoge, ukishakoga ujisafishe vizuri, ujifute kwa taulo vizuri, ndipo uweze kuyapaka mafuta haya. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza kifua kikae vizuri, osha vizuri kifua chako, kisha kifute vizuri, paka mafuta hayo. Kama unataka sijui jambo la kiume likae vizuri kubwa na kuongezeka, basi oga vizuri, safisha vizuri, futa na taulo vizuri, kisha paka kiungo hicho. Au kama ni mkono uwe ni mkubwa na nini na kadhalika hivyo. Ama zingatio la tatu anasema mulahadhatu thania, zingatio la tatu tunasema hunaka man ya'taqidu annahu yajibu ihmai al-'adwi qabla tatbiq az-zaiti alayhi wa hunaka man la ya'taqidu bihadha wa yaqulu la yahtaju ila ihmai. Anasema wapo wengine wanaozingatia kwamba unaweza kutumia mafuta haya bila hata kusafisha sehemu husika ambao unataka kwenda kunenepesha, kama ni shepu kwenda kuinenepesha na kadhalika. Lakini wengine wanasema kwanza paka usafishe pakae vizuri ndipo uweze kupaka mafuta haya. Ala kulli hali, vyovyote itakavyokuwa, mwanachuoni anasema ala kulli hali, vyovyote itakavyokuwa kuhusiana na mafuta haya, anasema tadau hawala arba'a naqati min zaitin ala adwi wa tabda'u bitadiliki tula wa arda. Anasema kwa kila hali itakavyokuwa, bali anasema utachukua matone mawili ya mafuta haya, mathalan kama hivi ninavyokuonyesha, utaifungua katika mfuniko wake huu. Baada ya kuwa umeshafungua hivi, kisha utachukua matone mangapi? Matano, amesema mwanachuoni. Anasema moja, Sawa? 2, 3, 4. Baada ya matone hayo manne umeshachukua, kwa mujibu wa mwanachuoni huyu anasema utaanza kupakaa na kusugua katika kiungo husika ardha, tula wa ardha, yani kwa urefu wake kiungo hicho na kwa upana wake kiungo hicho. Sasa utatia namna hii. Naeleweka vizuri? Haya ndio mafuta yetu. Kisha kama kile ni kiungo, kama ni kirefu, utakuwa unasugua kwa urefu namna hii na kwa upana wake namna hii. Kwa hiyo utakuwa unazungusha. Na kama ni kiungo ambacho kama tunasema kifua, basi utakuwa unazungusha pale kwa ulaini na kwa utaratibu tu bila kutumia nguvu, kwa mujibu wa mwanachuoni huyu alivyoeleza kwa mafuta haya El Kharatin. Lakini pia mwanachuoni huyu akaendelea kusema, anasema yajib an tastamira hadhihi al-amaliyati hawala rubu saa, kwamba utaendelea kufanya hivyo kwa muda wa robo saa ukifanya hivyo. Tabaa min 10 daqiqa hatta 20 daqiqa hasbi qudrati ihtimali ar-rajul, kwamba utaendelea kufanya hivyo, yani utasubiria baada ya kuwa umeshapaka, utasubiria robo saa baadaye. Lakini katika upakaji utapakaa kwa kutumia muda wa dakika 10 au mpaka dakika 20 ukiwa unapakaa kile kiungo chako. Kama itakuwa ni sehemu hizi utakuwa unapakaa kwa muda dakika 10, kama itakuwa ni hapo unapakaa kwa muda dakika 10, kama itakuwa ni hapo unapakaa kwa muda wa dakika 10 au mpaka dakika 20 katika hali za namna hiyo. Kisha anasema baada ma tamma imtisasi zaiti min qabli al-udwi, min qabli al-udwi, na baada ya kuwa umeshapakaa iwe yale mafuta yameshafanya imtisas, yani yamefyonzwa, yamenyonywa yale mafuta, kwa maana yameingia ndani ya kiungo husika, yawe yameingia katika kiungo husika. Ikishakuwa hivyo, anasema nasbir hawala 4 saa, tutasubiria tena baada ya masaa 4. Wa min thamma naghsilu al-udwi, kisha baada ya hapo tutaenda kukiosha kiungo chetu kwa maji yaliyokuwa safi na kukikausha kwa maji yaliyokuwa safi. Tabaan la yanbaghi an yasila al-amaliyati tadliki al-'adhi dhakar ila al-qadhafi. Zingatio kwa wanamume sasa kwa mafuta haya. Mathalani mwanamume huyu anataka kunenepesha, kurefusha, kukuza na iwe katika kiungo standard anachokitaka cha kiume yeye mwenyewe mwanamume. Anasema wakati utakapokuwa ukiyapakaa mafuta haya ili kunani, ukianza kujihisi ile hisia ya kutaka kufika katika kama kutokwa na maji ya uzazi, basi anasema ustopishe kazi hiyo, uiache, itakuwa imeshatosheleza. Usubirie huo muda ulioelezwa, kisha uende ukakoshe kiungo chako na ukikaushe. Hiyo ndio angalizo lingine kwa upande wa wanamume. Na wa fi hali shuuri bihadhi alhali yajibu qat'a amaliyati tadliki, anasema katika hali ya kuhisi hali hiyo, basi inatakiwa uache hiyo hali ya tadliki hiyo ya kusugua, ya kuchua kwenda mbele kwa urefu, kurudi nyuma, au kwa upana kulia na kushoto kwa upana wake. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, mimi nimekuletea mafuta haya na narudia tena na tena na tena. Mafuta haya Al-Kharatin, kama jinsi wanachuoni walivyoeleza, toka karne ya 9 yameanzwa kutumiwa na Wairani na Waarabu wa sasa, lakini pia mimi nakuletea hapa kwetu uyapate Zaiti Al-Kharatin. Niseme tena, epuka kwenda kuchukua kwa mtu, jitahidi upewe na mimi mwenyewe mkono wangu Shekh Hamisi Suleimani. Epuka watu ambao watataka kufanya utapeli ndani yake, watu watataka kuchakachua na kadhalika. Jitahidi uyapate kwangu kwa idhini yake subhanahu wa subhana, na kwa sababu kama utaenda kuyatumia tofauti yanaweza kuleta shida, na kama utatumia katika hali niliyokueleza yatakuwa ni mujarabu sana, ni mafuta adhim sana yenye majibu ya haraka zaidi. Inshallah ughali wake mafuta haya Hata ukienda huko madukani ukienda kuuliza zaitul kharatini huwezi kuyapata popote, labda ayachakachue na kuyatengeneza kuyaweka kwake, lakini ndio maana nasema jitahidi uyapate kwangu. Inshallah mimi niweze kuishia kwa hapa, nipende kukuaga na kukwambia kabla hujaondoka hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele tena mara moja. Hapo utakuwa umejiweka katika hali ya kuwa mwana familia wa channel yetu hii, na utaendelea kupokea mambo yaliyokuwa mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah ni mimi ndugu yako Shekh Hamisi Suleimani nikuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.